Siku zote furaha, amani na upendo vinapokosekana ndani, basi hata utajiri na pesa ulizonazo huwa ni nothing. Na ndio maana unaweza kukutana na watu huko nje wanasema, yani huyu mtu ana pesa, ana utajiri, ana magari, ana majumba, lakini sasa ona ana watoto, watoto wapo huko kwa mama zao, ama hivyo vimetokea vya kutokea. Unaona kabisa yani hata zile pesa zake sasa anatumia na nani? Na unajua kabisa kwamba ili familia iweze kukamilika basi watoto wanakuwa humo ndani, na mara nyingi sana watoto ndo huwa wanaleta amani ama furaha ndani ya nyumba. Inapokuwa kuna tofauti kati yako wewe pamoja na mzazi mwenzako, ina maana hata wale watoto pia automatically furaha inakuwa haipo. Na bora hata ungekuwa unaishi nao wote, kwa maana kwamba maybe mmefunga ndoa, lakini kwa hizi habari za kwamba mmetengana alafu ndoa haikuwepo, kwa hiyo inakuwaga na ni vitu ambavyo wazazi ama wamama wakiwachukua watoto wao, mara nyingi sana inaweza ikatokea shida na wamama wakang'ang'ania watoto, kwa hata wewe baba unakuwa hauna kabisa hata ile nguvu ama ile say ya kusema kwamba naweza nikaona watoto wangu kwa sababu mama amewashikilia. Kwa hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo amekutana navyo na Diamond Platnumz, na tunafahamu kabisa kwamba kuna kipindi almost 2 years, yani karibia miaka miwili, Diamond alikuwa anashindwa kabisa kuonana na watoto wake. Kumbe hilo jambo lilikuwa linamuumiza zaidi na zaidi. No matter tulikuwa tunamuona akiendelea na kazi zake, pesa alizokuwa nazo, lakini bado unajua furaha ya kweli sio pesa wala magari ama nini ulivyokuwa nayo. Yaani furaha ya kweli ni amani. Yaani mtu kisha kuwa na amani tu ndani ya moyo wako, kisha kuwa na furaha tu ndani ya moyo wako, yaani kabisa hata kama hauna pesa, hata kama hauna nini, hujui chakula ama nini, lakini ukiwa na amani tu basi kila kitu kinaenda sawa, na hata kunenepa unaweza ukanenepa. Kikubwa ni amani. Sasa kama una pesa alafu ndo hivyo unaona kabisa kwamba familia yangu haiko sawa, kila jitihada unafanya unaona kabisa inadunda. Kwa Diamond Platnumz anakuambia hakuna kipindi kigumu ambacho alikuwa anakipitia kama hiko, na hakuna mtu ambaye hakuwa akifahamu kwamba kuna kipindi Diamond Platnumz na Zari walikorofishana. Ni kipindi ambacho kila mmoja alikuwa anakijua kabisa, kwa maana kwamba Zari alikuwa analalama kupitia kwenye Instagram page yake. Even Diamond Platnumz alikuwa anasema, jamani, nashindwa kabisa kuwaona watoto wangu, anashindwa kabisa kuwahudumia kwa sababu mama amekaza. Lakini ilifikia kipindi Zari aliachilia, na ni kile kipindi ambacho ni miaka mingapi iliyopita, Diamond Platnumz alitangaza kutoa msaada kwenye nyumba 500, sijui kuwapakia rangi na kufanya nini. Sasa Zari kile kitu kilimuumiza na kuanza kuandika kwenye Insta story yake kwamba yani mtu unatoa misaada huko kwa watu wengine wakati hujui watoto wako wanalala vipi, wanakula vipi, wanavaa vipi, shule wanaendaje, school fees na kadhalika. Sasa watu wakasema jamani, sasa kwani huyu alishindwa kupei ama alishindwa kuijali familia yake kama si wewe mwanamke ambaye ulikaza na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo kuanzia pale kweli kabisa ilibidi Diamond Platnumz amwendee hewani mwenzake na kuongea vizuri na kuyamaliza yale mambo yote, na mpaka sasa hivi co-parent imerudi ikiwa na nguvu kweli kweli, kwa sababu baada ya pale tukamwona Diamond kile kipindi chote kilikuwa cha corona, kwa hiyo watoto hawakuweza kuja Bongo, lakini tukaona namna ambavyo kilivyoisha. Dai alienda kule, sijui alianza kuja wale watoto, sikumbuki vizuri, lakini unaona kabisa hata Diamond akienda South Africa ana uwezo kabisa wa kufikia pale kwa Zari kwa sababu ni baby mama wake na watoto wale wapo, kwa hiyo lazima afikie pale. Even watoto wake tayari wameshakuja 2 times. Yes, well, ni mara moja of course. Ile mara ya pili Zari hakuja na watoto, nakumbuka alikuja yeye peke yake na issue nyingine kama hizo. Kwa unaona kabisa kwamba ni watu ambao ni co-parent ambayo ina nguvu, kitu ambacho zamani alikuwa anashindwa kabisa kuipata ile love ama kuwaona watoto. Ile shida sio Zari, ni watoto. Kwa hiyo amekiri hiko kitu kupitia kwenye interview yake ambayo amezungumza mambo mengi kweli kweli, si ya hapa Tanzania, ni ya huko Uingereza. Mambo mengi sana anayokuambia hapa amefunguka huko Uingereza, lakini zaidi kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza yeye ni Tiffah wake. Unafahamu Dai ni kipenzi, yani ni anampenda sana mtoto wake wa kike. Unaweza ukafikiri kama hana watoto wengine akimuelezea Tiffah, lakini kumbe ana watoto wengine.
Wengine huko ana watoto wanne, ina maana akimzungumzia Tiffah ina maana watoto watatu wengine wote anawaacha. Lakini sio kwamba hawapendi, sio kwamba hawahudumii, sio kwamba hawapo ndani ya moyo wake, lakini Tiffah naona kabisa kwamba baba mara nyingi sana huwa ni kipenzi cha mtoto wa kike, na mtoto wa kike mara nyingi sana huwa ni kipenzi cha mtoto cha baba. Na ndio maana hata Tiffah kipindi chote utakachomwona anazungumza maybe story yeye na mama yake, lazima amtaje baba yake, lazima, yani vitu kama hivyo. Kwa anakuambia kile kipindi yeye kilikuwa ni kigumu sana kwake, alikuwa anapitia wakati mgumu, kipindi ambacho alikuwa anashindwa kumuona Tiffah. Yani alikuwa anamtaja zaidi Tiffah kwa maana kwamba alikuwa anashindwa kumuona mtoto wake yule kipenzi chake kwa sababu tu alikosana na Zari. Kwa hiyo alikuwa anatamani sana kumuona Tiffah miaka yote miwili, lakini alikuwa anashindwa. Na zaidi kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza ni vile ambavyo Zari alikuwa ameingia kwenye mahusiano na watu wengine, na kipindi kile tulikuwa tunamuona Zari na King Bae wake wale King Bae nini, na tunamuona yule King Bae anatoka out na wale watoto. Kwa hiyo yeye kama baba wa wale watoto anaona kabisa, jamani, maana watoto wangu wameshapata baba wa kufikia, wameshapata baba wa kambo, ina maana mimi baba huku naonekana sina shughuli tena, sina kitu, kwa sababu hata wale watoto pia watahudumiwa, kama nguo kama nini, baba yule mwingine anaweza akanunulia. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinaumiza zaidi kuona wewe baba mzazi yaani upati nafasi ya kufanya vitu kwa mtoto wako ama kwa watoto wako, alafu hiyo nafasi wanaipata watu wengine kabisa. Kwa hiyo yale mahusiano ya Zari yalikuwa yanamuumiza zaidi, sio kwamba ana wivu na Zari, ila watoto wake sasa tayari wameshatambulishwa baba mwingine. Na kuna sometimes kuna clip fulani ambazo zilikuwa ukiwasikia wale watoto wanamuita uncle, yani wale wote ambao walikuwa na date na Zari wale wametambulishwa kama uncle, unajua. Kwa hiyo walikuwa wanawaita kama mauncle. Kwa hiyo Dai anakuambia alikuwa anapitia kipindi kigumu sana kuona vile, yani kuona yale mambo vile yanavyoendelea, alafu Zari ndo vile aligoma kabisa, yani alikaza kabisa kabisa Diamond asiweze kuwaona watoto wake. Yes, yani alikuwa amekaza kabisa ama amegoma Zari yani Dai kutowaona watoto wake. Ni kipindi kirefu sana, ilikuwa ni miaka miwili hiyo kweli. Miaka miwili ni mingi sana kwa yeye kutokuwaona watoto wako, hata kama wanakaa nje, lakini ile tu kuzungumza nao, kufanya nini. Kwa hiyo anakuambia especially Tiffah, yani Tiffah, Tiffah, Tiffah kwake ndo amemtaja sana katika hiyo interview, kwa sababu tunafahamu, hakuna mtu asiyefahamu kwamba Tiffah ni kipenzi zaidi cha baba. Tiffah yani anapendwa zaidi na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Diamond mbali na kwamba ana kila kitu na nini, lakini amani alikuwa hana ndani ya moyo wake kwa hiyo miaka yote miwili, kwa kushindwa kuwaona watoto wake, kwa kushindwa kufanya kitu kwa watoto wake, kwa kushindwa yani hata kuzungumza na watoto wake kutokana na utofauti uliokuwapo kati yake yeye pamoja na mzazi mwenzake. Kwa Zari alifunga kabisa ile mipaka yote, kusema mpaka kae sawa, rekebishe mienendo yake, ndipo atakaporuhusiwa kuja hapa. Lakini Zari siku ile alifunguka, na unaweza kuona kabisa kwamba no mara mtu una pesa kiasi gani kwamba unaweza kukidhi mahitaji ya watoto wako, lakini bado baba wa watoto anatakiwa play part yake. Yaani baba wa watoto anatakiwa play part yake, awe ana uwezo awe hana uwezo, bado ana jukumu la kuhakikisha watoto wake wanaenda shule, wanavaa, wanalala vizuri, wanakula vizuri. Ndio maana Zari sio kwamba alikuwa anashindwa yeye kuwakimu watoto ama kuwahudumia, kwa sababu kipindi chote kwa alikuwa anafanya yeye, na sio kwamba alikuwa anawategemea zaidi hawa ambao walikuwa yupo nao kwenye mahusiano akina King Bae ama akina nini. Zari tunajua yeye mwenyewe tu ana uwezo wa kujitosheleza kufanya chochote kile kwa watoto wake, lakini mbona bado alikuwa analalama kwa Diamond Platnumz kwamba anatoa msaada kwa watu wengine, ilhali ndani kwake huku hakupo sawa. Yaani kwamba yani wewe unajifanyaje huku unatoa msaada kwa watu wengine wakati ndani kwako huku kunateketea, yani ndani kwako huku kunawaka moto, alafu eti unaenda huko kupuliza kwa watu wengine, unaenda kuzima moto kwa watu wengine wakati kwako bado haujarekebisha. Kwa hiyo kuanzia pale tukaona mambo yameenda sawa sawia, na mpaka sasa hivi co-parent yao imekuwa strong mpaka kiasi kwamba kuna watu ambao hawaelewi kwamba hawa ni co-parent tu au wana mahusiano mengine. Kusema kweli hakuna co-parent ambayo ni ya kuigwa tuseme, ama iko na nguvu kweli kweli kama ya hawa watu. Sometimes unaweza kuona kama bado wapo kwenye mahusiano, lakini Zari anakuambia anafanya hayo yote kwa sababu tu ya watoto wake. Hataki kabisa watoto wake waone ile kwamba okay ni sawa tumeachana, lakini unajua kuna ile hali fulani hivi ya kuact mpaka watoto nao wanakuwa wanagundua kwamba hapa kuna shida. Kwa hiyo when it comes Diamond amekuja, basi Zari lazima Lazima tu awe karibu na Diamond kwa sababu end of the day lazima familia ikamilike. Ni lazima mtoto akigeuka hivi anamuona mama ana smile, baba huko ana smile. Atakapoondoka basi kila mmoja anajua zake. Na ndio maana hata Zari akija huku zile outing Zari hawezi akaruhusu watoto kutoka tu na baba yao hivi hivi, lazima na yeye awepo, sababu ni lazima watoto watamani kumuona baba pale, watamani kumuona mama pale, na ndio kitu ambacho wanakifurahia zaidi. Anyway, achilia comment yako, wewe ni kitu gani ambacho zaidi kinakupa amani katika familia? Je, ni pesa ukiwa nazo? Je, ni utajiri ukiwa nao? Ama ni familia yako ikiwa sawa? Ama ukiwa na amani zaidi ndo kila kitu, hata kama vingine hivyo utavikosa. Diamond anakuambia alikuwa anapitia wakati mgumu kipindi ambacho alikuwa anashindwa kumuona Tiffah, kipindi ambacho Zari alikuwa anamzuia kuwaona watoto wake kwa sababu ndo amani yake, ndo furaha yake ilipo. Afu leo hii unazuiwa. Sasa hata hizo pesa wewe ni za kazi gani? Maana hakuna furaha kabisa pindi unapokaa na kutazama picha za watoto. Yaani unaona kabisa hata akijaribu kuwawishi birthday unaona anaiba iba ama anachukua zile picha ambazo ni za zamani, sio za kipindi hiko, ama anavizia huko kutumia, kwa sababu aliblokiwa kabisa hata kwenye peji za watoto wake. Hata na Zari pia aliblokiwa kabisa, maana hawezi kuona chochote kile, hawezi kuchukua chochote, na maana yeye kupitia peji za watu wengine huko ndo anakuwa anachukua chukua hivyo, kwa sababu kuna watu wengine.